Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka tujifunze juu ya ndoto viatu vimeibiwa. Je, ulishawahi kuota viatu vyako vimeibiwa na nini kilitokea? Kumbuka wapo watu wengi wanaota ndoto na wanashangaa ile ndoto inatimia kabisa kwenye ulimwengu wa mwili kabisa, na hili ndilo kweli na huwa yanatokea mengi kwa watu wengi. Viatu ni ishara ya ulinzi, lakini pia viatu ni ishara ya hatua. Kwa hiyo ukiona viatu vyako vimeibiwa, huenda ulinzi wako wa kiroho uko hatarini, lakini njia yako haieleweki, lakini pia unapoteza hatua zako kwenye maisha yako. Kwa hiyo yawezekana kile unachokiendea kisifanikiwe, lakini pia upate changamoto ya kukosa ulinzi kwenye maisha yako wa kimungu. Hapo ndipo watu wengi wanapotea, hapo ndipo watu wengi wanadhurika, ndipo watu wengi wanakamatika kiroho, na mwisho wa mwisho unashangaa mambo hayaendi, ukaribu na Mungu unapotea na watu wanaanza kuishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo kama ni mmoja wa ni mhanga wa ndoto hii, usiache kuchukua hatua. Vipo vitabu vingi, lakini pia unaweza kututumia ndoto yako tukutafsirie ili ujue nini cha kufanya na kutengeneza upya uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.